Kama naanza kuwapotezea sasa hivi, kama naanza kupenda kidogo.
Umeama mzee.
Time kwamba yana raha yake. Mastaa wataweza wa kibongo. Mastaa wenyewe ukiwapenda nani sana, unaenda kukuanika kwa mama zao na kusema maneno mabaya mabaya, unafikiri wewe utaweza?
Wo bane, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakumetisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na mtu mzima Lukamba, tutapiga naye story nyingi sana, utapata kufahamu vitu fulani hivi ambavyo ulikuwa uvifahamu. Bane, ni aje mzee?
Shwari, ni aje?
Fresh harakati.
Cool mzee.
Look so nice mzee.
Simple but clean, smart. Yeah.
Au sio? Shemeji nini kakuvalisha wewe mwenyewe?
Na mimi mwenyewe muuni sasa.
Au sio?
Yeah, muuni fulani tu hivi unajua kipangilia hivi na hivi na hivi. By the way, mwanamke wangu huwa anajuaga nikivaa hivi. Yeye anapendaga nivae jeans. Kama leo nimevaa kumfurahisha yeye tu.
Au sio? Kuna siku na
Yani mimi sio mtu wa majinzi sana. Yani unaona kama ni majinzi, naona kama yani mambo ya official official sana. Sijui unakueje yani. Sasa anapendaga kuniona nikivaa jeans nini. Oh, you look smart. Niko smart.
Ngoja niishi nayo.
Sasa hiyo.
Au sio? By the way, so far so good mzee wangu, mwaka huu tuna miezi 10, ngoma 6 zimeachiwa, zinafanya poa, ziko smart sana. Mapokezi yakoje mtaani?
Mapokezi mazuri. Mapokezi mazuri sana. Na kiukweli siwafichi, yani mimi nasumbua sana mtaani. Sana, yani kama mikoani hivi wapi huku yani no, yani mzee ni noma sana. Ni noma sana, yani ngoma zinaondoka sana sana sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na hapa niko naandaa nakaribia kufungua studio yangu mwenyewe, kuzindua.
Okay.
So ni exclusive nimesema hapa, so as soon as possible nitazindua studio yangu ya muziki ya hivyo, na kuna mambo mengi sana yanakuja. So nafikiri hapa katikati hapa nimetulia kidogo, nilikuwa najaribu kuandaa vitu vizuri zaidi ili sasa nikirudi, wajue kama Lukawisi sasa karudi.
Karudi mjini. Na katika kufungua hiyo studio, mtu mzima Lukamba, umeplani labda kuja na management kwamba kuna wasanii utawasaini humo ndani utakuwa unawasimamia? Maana tunaona washikaji wengi ambao wanamiliki studio huaga wanamilikigi na record label. Una plan ya kuanzisha record label yote?
Unajua ukishakuwa uko kwenye level fulani kubwa, kuna namna moja watu wanafikiriaga kama wana hawakuwa na record label au kuwa na wasanii ni kama anajikweza sio na deni, unajua ile. Hapana. Sisi tunahitaji kusupport watu, umeelewa? Sisi tunahitaji kusupport vijana wengine ambao wako mtaani, ambao kuna watu hawaoni, wanaimba vizuri lakini hawaonekani. So sisi tutajifanya ni kuwavuta tu, kuwa support, kuwaweka pale ambapo yeye akitokea mtu mwingine ana uwezo kuweka hela zaidi ya pale, anaruhusiwa kuja kumchukua dogo akaendelea na mambo yake mengine, dogo naye akaendelea na maisha yake mengine, umeelewa? So mimi iko kitu kipo kwenye plani yangu na ni plani ambayo very soon nitaifanya. Lazima nitakuja kuwa na wasanii wangu. Iko kitu lazima kiwepo. Umeelewa? Kwa sababu sio kwa sababu tu ya majigambo au kwa ajili ya kumuonyesha fulani kwa sababu na wasanii, hapana. Ni kwa ajili ya kusaidia vijana. Umeelewa? Wenye uhitaji. Wewe usiotaka kusaidiwa kwenda.
Kwenda na habari zako mzee wangu.
Kwenda na habari zako, usitusumbue wewe ukipiga piga kelele wewe kwenda, kuna watu wanahitaji kusaidiwa. Yaani unajua kuna majitu kama yenyewe hayataki msaada basi anafikiri kila mtu hataki msaada. Kuna watu wanahitaji msaada na kuna watu wako real kabisa wanafanya mziki mzuri mzee na bado hawako chini, hawafahamiki. Sasa hii mimi inaniumaga sana kuonaga madogo wana talent kubwa alafu wako chini. Kwa hiyo tunahitaji muda mwingine tuwasupport waje juu na wenyewe wafanye mambo yao, wafanye maisha yao waendelee. Wala kina Rayvanny, wakina nani, wakina Zuchu, wakina Mbosso wote wamesapotiwa. Wasingesapotiwa mngewaona nyie. Hivyo.
Ingekuwa ngumu sana. OG ni herufi mbili kama bidhaa ya China, yani kama bidhaa fake za China, au sio? Ni moja kati ya lines ambayo ulipita nayo kwenye ngoma yako ambayo ilikuwa ni diss track by the way, ulikuwa na mdisi Khaligraph Jones. Watu wengi wakuamini kama mtu mzima Lukamba unaweza ukatembea kwenye ile miondoko. Ilikuwaje idea ilikuwaje? Yani ulikaa tu ukawaza ni au ndo mambo yako and since way back kwamba mimi kwenye michano nipo, maana watu wamekuzoea sana kwenye mapiano mzee.
Sasa mimi way back kipindi nafanya muziki real kabisa, mimi nilikuwa na rap, nilikuwa napenda sana trap beats hizi kwenye ma trap manini.
Eh bwana.
So ni vitu ambavyo mimi nimevifanya muda mrefu sana, unaelewa? Hawa watu ambao wamenijua wao wamenijua juzi tu, wamenijua baada ya kuniona nafanya kazi na Diamond. Lakini before kufanya kazi na Diamond mimi nilikuwa na maisha yangu mengine. Umeelewa? Na vitu vingi ambavyo mimi nikisema niviweke public wataona kuona Lukamba ana vitu vingi sana. Mimi unajua mimi ni Mimi ni mwalimu wa martial art.
Yeah, sure.
Umeelewa? Yani mimi nilikuwa nimebaki kama mikanda miwili nifike black. Na mimi nilikuwa na uwezo wa kufundisha kwa sababu mwalimu, mimi nimefundishwa na mwalimu ambaye ni professional kabisa, umeelewa? So na vitu vingi ambavyo navijua, lakini sasa watu kiwaonyesha wanaanza kuona kama ana vitu vingi, kama anajifanya anavijua vile, so anajifanya najua. Ni huko before nilikuwa naishi maisha yangu na nilikuwa na mambo yangu mengine, nilikuwa nafanya hivi. So hivyo hata rap nilikuwa nafanya, ni muziki nimeanza kabla hata ya kuwa mwigizaji, hata kabla ya kuwa photographer, videographer.
Ah, okay. By the way, umezungumzia martial art mzee wangu. Kuna kipindi ulikuwa na shoot short clip fulani hivi zinaonyesha una shoot vipande vya action vilikuwa vikali sana. By the way, ulikuwa unakutanaga hadi na Agent Bavo, kitu kama hicho. Baadaye ikaishia juu kwa juu. Watu walitegemea kwamba Lukamba huenda anakuja na movie moja ya action kali sana hapa Bongo, kwa sababu upande huo design kama umepoa sana. Project ziliishia wapi au zinaendelea wapi?
Project zipo na movie zangu mimi naanza kutengeneza kiukubwa zaidi.
Ah, okay.
Ehe, kwa sababu sikutaka tu kwanza kukurupuka kushuti clip clip. Hapana, niko natengeneza na natumia muda mrefu sana kutengeneza kwa sababu nataka kutengeneza kitu moja ambacho nikikileta kwenye like ya watu, watu wataona kweli yes, Lukamba aliamua kufanya kitu. So limradi tunajua ukishakuwa kwenye nafasi fulani unatakiwa kumaintain. Sasa ni lazima umaintain kwa kufanya vitu vizuri. So umaintain tu kwa kumradi tu kwa sababu tu wewe unafahamika, basi unataka kuwaonyesha watu clip za ovyo ovyo nini? Hapana, tunataka kutengeneza kitu ambacho ni kizuri, na hiyo ipo kwenye plan vizuri, yani na nimeshaanza kufanya kazi na nimeshaanza kushoot. Soon as possible kuna baadhi ya watu wanaopenda filamu, kuna series, kuna movie ambazo tutakuwa tunauploadia YouTube. Nina tumeshuti kwenye ustandard mkubwa. Tutawapa ofa kwa kuangalia baadhi ya miezi kadhaa, baadhi ya hapo tutahamishia kwenye app. Tutaambia bana, sasa tunaenda kwenye app, lakini before kwenda kwenye app tutaanza kwanza kuwapelekea YouTube ili muone jinsi gani watu tunatakiwa kufanya kazi. Unajua kuna baadhi ya watu ambao ni Bongo Movie walipewa nafasi ya kufanya vitu, lakini naona wanataka kuleta masiala kwenye tasnia. Wanataka kuonyesha tasnia ya watu kama vile kuna ita, unajua kasumba ya kuonekana tasnia ya Bongo Movie kama kuna watu wanataka manyumbu, wanataka nyumbu.
Nyumbu hao.
Sasa labda niwaambie kitu kimoja. Hamna nyumbu kwenye Bongo Movie.
Okay.
Manyumbu waliokuwepo ni hao ambao walikuwa hawataki kufanya vitu vya maana. Wanapewa nafasi ya kufanya vitu vya maana, hawezi kufanya vitu vya maana. Hamwezi kumlaumu mtu kwa sababu tayari mmeshakosea, mmekosea na mmeshakosea tayari. Sasa tuachieni sisi na sisi ambao tunakuja kwenye new generation ambao tunakuja tufanye revolution. Umeelewa? Msi hate. Tunawajua tabia zenu za kuhate hate na kutangaza ubaya kwa watu. Wacheni madogo wafanye kazi zao. Nyie mmekaa kwenye umri wenu, mmeshafika miaka karibia 50, 60 huko hamna chochote mlichokifanya, au sio? Sio kila mtu anakuwa hawezi kufanya wapeni nafasi afu muone je wataweza kufanya. Sema nyie mnabana, mnawabania, mnawapakazia ubaya watoto. Umeelewa? Waacheni wafanye. Nyie mkiwapa nafasi, mnawapa nafasi wanakuwa ni kwenye sini za mpito. Wapeni main character, nyie bakini kama maproducer. Tengenezeni, wape nafasi afu muone kama hawezi kuwa mastar. Watakuwa mastar. Lakini wewe huwezi kuwa unamng'ang'ania eti wewe una miaka kibao dali tangu enzi za Kanumba, wewe unataka kucheza main character wewe peke yako. Yaani game lishakukataa. Wewe haviwezekani vitu vya namna hiyo, acheni hizo bana.
Inabidi watu wabadilike. Tunaona hata mbele zinakuja new talent, zinapewa leo main characters zinapewa.
Hey! Angalia mfano, mimi napenda kusema mfano Shahrukh Khan. Shahrukh Khan alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kucheza filamu za mapenzi. Alipoona age imeenda, amebadilisha taswira yake, anaanza kucheza movie ambazo ukiangalia mwenyewe unaona intelligence, unaona mwana mtu mmoja yani mavi mavi mmoja, yani unaelewa, yeye ana switch, anajua kuswitch. Lakini angalia master wetu matumbo makubwa, umeelewa, yani matumbo makubwa, wengine yani kuigiza hajui, yani sasa hivi imebaki ni shida tupu, umeelewa? Ukiwaambia ukweli wanaanza kuona kama dogo unadharau. Sio dharau, tunawaambia ukweli kwa sababu sisi inatuuma kuona tasnia yetu inazidi kupotea.
Yeah.
Umeelewa? Wewe jiswitch, ukishakuwa ni mtu mzima jiswitch, tengeneza karakta yako utu uzima, waache watoto waendelee. Wewe huyo wewe unakuta eti amejiswitch mtu lina miaka 50 sijui 60, linataka kujifanya eti lina miaka 25. Wewe una vinawezekana vipi hivi vitu? Si ndio maana tunaonekana ni manyumbu. Yaani character uhusika tuvai. Umeelewa? Yaani hatuvai uhusika.
Alafu unataka yani wewe una miaka 60 ucheze character Lukawise, utaiweza?
Anaweza sangapi?
Uwezi. Yuko club nini na bang na madem nini, anakula mioshi nini, anafanya nini, utaweza wapi?
Mnyamwezi.
Wewe unaanza mwanangu sio atanionaje hapa? Hata niona kama baba yake nimevuka maadili. Saa ngapi soko la tasnia la filamu itakuwa? Haliwezi kukua.
Ushauri mzuri sana mzee wangu. By the way, watu wengi walikuwa wanasema da kuswitch kutoka talent moja kwenda talent nyingine huwaga ni ngumu sana yani, lakini kuna baadhi ya watu waliojaribu kufanya hivyo na wakawin. Lukamba ni mojawapo. Watu wengi walikuwa wanajua kwamba yo bana, huyu mshikaji huyu kwenye mziki amekuja tu na ngoma mchecheto atakuja kuondoka.
Yeah.
Sasa hivi kwenye game upo, una bang mtaani kama ulivyoongea. Unahisi ni kitu gani ambacho kilikusababisha mpaka ukasema yo bana, ngoja mimi ni switch huku nije nipige alafu watu watakubali?
Kabla ya kuanza kuongea swali lako kulielezea, nataka nikwambie kitu kimoja. Maskini ni watu wabaya sana.
Okay.
Maskini ni watu wa lawama, ni watu wenye roho mbaya sana. Yaani unajua maskini siku zote ni mtu ukimwona maskini anatafsirika ni maskini, mtu anakafikiria watu fulani hivi ambao wanahitaji kupewa msaada. Bana, maskini wana chuki sana kwenye mioyo yao. Maskini wana roho mbaya sana. Maskini ndio watu ambao wasiopenda maendeleo ya watu. Hao ni maskini bro. Maskini ndio mtu ambaye akimuona mtu anafanya kitu anaumia nafsi. Huyo maskini hataki kuungana naye ili aweze kufika naye. Yeye anachotaka kumdidimiza. Maskini wengi ndio wachawi. Huwezi kukuta mchawi ni tajiri. Maskini wengi ndio wachawi. Mchawi yeyote, definition ya mchawi ni mtu mwenye roho mbaya, asiyotaka maendeleo ya mtu. Umeelewa? Sasa ilivyo mimi nilivyo switch kwenye mziki, kuna baadhi ya mbwa wengi sana waliwahi kukaa wakaanza kuongea vitu, wakaanza kuona kama atafika wapi yule dogo, atafika wapi, wewe ni Mungu. Umeelewa? Atafika wapi wewe uko kwenye akili ya mtu? Atafika wapi wewe unajua plani za mtu kichwani kwake mpaka anaamua kutoka nafasi fulani anaenda kwenye nafasi fulani. Wewe unahisi kwamba yeye alikuwa hana akili au unahisi kwamba yeye alikuwa haijui hiyo nafasi yake iliyokuwepo? Kama wewe ungekuwa unaijua hiyo nafasi ambayo yeye alikuwepo, kwa nini wewe kuwepo wewe?
Yeah, sure.
Ungekuwepo wewe. Lakini kwa sababu nilikuwepo mimi na mimi ndo nikaamua kutoka kwenye hiyo nafasi, nikahamia kwenye nafasi nyingine, it means kwamba mimi najua ninachokifanya. Sikurupuki. Ina maana nimeamua, nimesema nafanya hiki, nafanya hiki. Alafu ndugu yangu, huwezi kunipangia kitu cha kufanya. Hii ni dunia huru. Kila mtu ana haki ya kufanya kile kitu ambacho anajisikia yeye kwenye nafsi yake. Wewe ukiona mimi nimefanya ujinga, fanya wewe uelevu wako. Alafu tuonyeshe huo uelevu wako. It means kwamba mimi nikifanya kitu mpaka wewe ukakiona, ina maana mimi nimekuzidi. Nimekuzidi, nimefanya kitu ambacho watu wengi wamekiona na wewe umekizungumzia. Ina maana mimi mpaka nimeshindwa kuzungumzia kitu chako, it means kwamba you are nothing, hujafanya kitu chochote. Umenielewa? So mimi nilivyokuwa na switch nilijua kabisa nitakutana nao watu na nimepambana nao vizuri na mpaka leo nawanyoosha. Alhamdulillah, nashukuru Mungu, na wanaendelea kuumia. Na hao watu, baadhi ya watu najua kabisa mnaendelea kunibania na najua kuna engo mnapita mnaweka fitna nini najua. Umeelewa? Lakini mimi ni mtu ambaye huwa naamini Mwenyezi Mungu na naamini nafsi yangu inataka nini. Na mimi ni mtu ambaye huwa sinaga papara sana na mafanikio. Huwa naamini kuna muda sahihi ukifika lazima ufanikiwe. Umeelewa? Kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu kampangia riziki yake. Hata kama mtu ataroga atafanyaje, lakini Mwenyezi Mungu ameshakupangia riziki yako, utaipata, utaipata tu. Hata ikichelewa, ikifanya nini, ikifanya nini, ikifanya nini, utaipata tu. Umeelewa? So mimi niliingia kwenye mziki na niliamua kufanya mziki na sikutaka kusikiliza maneno ya mpumbavu yoyote anazungumza sijui hiki na hiki na hiki, hamna. Na ndio maana nilifika hatua nikawakalisha, na najua wengi wakati naanza walinicheka.
Yeah, sure.
Walinicheka ni wengi hadi washikaji. Mwanangu kabisa najua wanafiki. Unajua mimi najua mimi katika umoja, mimi unajua ni mtu mmoja ambaye mimi waga niko nomo sana.
Unawafahamu kabisa.
Mimi sinaga marafiki wengi na wala mimi huwezi kunikuta. Ukinichunguza vizuri maisha yangu, mimi ni mtu ambaye nimetulia. Tukikutana tutapiga story, tukimaliza sio tu nikuta eti ni kwamba mshikaji mshikaji, sinaga huo ushikaji kwa sababu najua washikaji ni wanafiki. Na hao baadhi ya washikaji wanafiki niliwajua, walinicheka. Hao baadaye akarudi. Bwana tulikuwa tuamini ndugu yangu. Lukawese komi, nikaamini binadamu walivyo. Ukiwasikiliza wanakupoteza kwa sababu wao hawako kwenye akili yako. Wewe amini kile ambacho wewe unakiamini, wewe unakifanya, kwa sababu watu wengi wanapoteza mawazo yao kwa sababu ya kusikiliza mawazo ya watu.
Yaani anaweza akajiingia unyonge, akahisi wazo lake yeye halina maana, akahisi kwamba wazo la mwingine ndio lina maana kubwa kuliko la kwake. Umeelewa? Sasa hivi vitu ukiweza kuviangalia huwezi kusumbuliwa na hawa mbwa tu ambao wawili wana njaa, ameshinda mageto, hawana chochote, maisha magumu nini, alafu anakudisi nini, huwezi kubishana nao. Nini sasa?
Kuna track imeachiwa imiezi hapa karibuni inaitwa Amen, Baba Levo featuring Diamond. Hiyo track ukiisikiliza kwa umakini kuna mienendo fulani hivi alikuwa anapita nayo Diamond. Tuko na washikaji tuna discuss by the way. Kazi yetu ni kusikiliza mziki na kuuchambua kwa sababu tunapenda kitu ambacho mnakifanya. Watu wakasema mbona hizi style kama za Lukamba? By the way, hata kama sio za Lukamba, iseme ya Baba Levo angetiwa Lukamba, huenda ngoma ingekuwa kali sana kwa sababu design kama wewe na bosi wako kuna vitu vina mechi. Ulisikiliza hicho kitu au kuna maoni yote ambayo ushayapata? Kwa sababu si ni watu wa mtaani tuliyapata, huenda hujayapata au umeshayapata.
Nasikia sana.
Unasikia?
Nasikia sana, nasikia sana. Unajua hamna mziki, unajua mziki ulivyo. Mziki ulivyo, kila mtu ana the way anavyofanya. Mziki unafanana fanana sana. Mziki unafanana fanana sana. Na mimi naamini mpaka Diamond kuingia kwenye collab ya Baba Levo, aliamini Baba Levo anaweza kufanya, akafanya hivi, akafanya hivi. So for me, mimi nafikiri ni for me peace. Ikifika time ya kuweza kufanya tutafanya, isipofika pia fresh tu vile vile.
Lakini ulisikiliza zile na ukimtaka mtu afu usi Lukamba huyu. Yaani mtu kika bwana Lukamba huyu hapa mzee wangu. Ulizisikiliza kwa umakini zile kabisa mzee.
Sasa hivi watu wanatupia madongo. Huyu naye anaimba kama Diamond. Hata ni hizo comment nimeziona nyingi sana. Hata niona basi sawa, kama mmeamua kunifananisha na Diamond, sawa, it's fine, not bad, ni nzuri, ni kitu kizuri, sio kibaya.
Ni kitu kizuri. Okay, tubakie hapo hapo kwenye upande wa Diamond. Tukizungumzia Diamond tunazungumzia Wasafi. Tukimzungumzia Wasafi tunamzungumzia Babu Tale. Ni mmoja kati ya watu ambao wali appreciate uwezo wako, akaweza kuandika ile top 10 yake wasanii ambao wanakuja kuwaumiza watu hapa Tanzania. Ulikuwemo mtu mzima Lukamba. Watu wamekaa chini wakapiga hesabu. Sasa kama Lukamba alikuwa na uwezo wa kuumiza na aliandikwa, kwa nini hatumuoni kwenye show za Wasafi Festival? Na ni mtu wao wa karibu sana.
Sasa Festival si wanachagua mtu wanaomtaka.
Lakini walikuwa ni familia.
Sasa kwani familia inahusiana vipi na biashara? Unajua ile ni biashara. Kwa wao wanatafuta mtu ambaye wanaweza kumuona kwa wakati huo, wao wanamuona. So sio lazima wanione mimi. Umeelewa? Lazima unajua kwenye maisha lazima uelewe kwenye kuishi kwamba ikitokea umesaidiwa fresh, isipotokea sawa vile vile. Haina haja ya kumind. Hiyo inakufundisha namna gani ya wewe kukua na kutengeneza njia yako mwenyewe.
Yeah, sure.
Umeelewa? Hiyo unatakiwa ujue kabisa, na mimi natakiwa nitengeneze njia yangu ili watu wanione. Kama wewe unaona mimi sijaiti, basi mimi najua nimeiti. Ila nitakuonyesha baadaye namna gani nimeiti.
Nimeiti.
Hivyo tu basi.
Washikaji zako ambao zamani kipindi una run na mtu mzima Diamond pale Usafini, na imani ulikuwa na washikaji wengi sana kwenye maisha, zipo hizo washikaji wengi sana kutokea pale, mlikuwa mnachekiana. Ukaribu stili upo kwa sababu Lukamba umesema kwamba yo bana, mimi siku hizi na washikaji zangu wachache tu ambao nawaamini. Ukaribu upo ama ndo ni ile ile kwamba binadamu akiona mtu unaanza kujipambania mwenyewe, una focus kwenye maisha zako, wanaanza kujengea chuki?
Wapo tunaongea nao wadogo zangu, na wapo ambao najua kabisa hakuna mtu asomkubali Lukawise.
Unajua kabisa.
Wananikubali sana.
Naona live ana show love.
Mioyoni miao, yani kwenye mioyo yao wananijua Lukawise ni nani. Umeelewa? Lakini sasa they are kid, unaelewa eh? Ni watoto, umeelewa? Bado kuna level fulani hawajafika wale ambao unajua kabisa washikaji wangu wanangu ambao tulikuwa tuna hang out, hawajafika kwenye hiyo level. Wakifika level ya kujitegemea watanitafuta.
Akifika level za kujitegemea.
Wambona wako wengi bro, mimi waleo kwa naona kama mimi ni mjinga. Unaona, lakini wapo kuna muda tumefika na tunapiga story vizuri, tunashauriana na nani. Waliniona mimi fala wakati natoka. Natoka nafanya vitu vyangu, nini naendelea maisha yangu, nini, wakaniona kama mimi ni loser, kama sifai kuongea, yani hata wanaogopa kupiga story na mimi nini, unaelewa? Lakini kuna baadhi waliotoka na wenyewe wananifuata, tunapiga story nini, naambia vipi maisha, baridi karibuni sana Ulaiani, njooni sana tumekuja huko. Mimi si nishakuwa gangwe. Nishakuwa gangwe, nishajua maisha yanaendaje. Karibu, unajua wakikua utaelewa. Unajua tatizo la kasumba la makampuni mengi au watu wengi sana ambao wanafanya kazi kwenye hizi kampuni kubwa. Ukitoka Unahesabika kama wewe ni adui. Hata mashabiki wamekuwa hivyo, kama una chuki unafanya haiko hivyo.
Kama kuna
Kuna muda ukitoka unatoka na wewe unajipambania na yala binafsi yangu, kwa sababu ilivyo kuna muda unamfanyia mtu kazi na kuna muda na wewe unataka na wewe ufanye cha kwako, na wewe na cha kwako, na wewe uwape riziki wengine.
wasaidie, yeah, sure.
Ndio iko hivyo, umeelewa? Sasa ikiwa umetoka haimaanishi kwamba eti miaka 6. Mimi nimefanya kazi miaka 6 mzee wangu. Miaka 6 non stop, miaka 6 sijai kupata likizo hata ya wiki. Umeelewa? Hasa wewe ulikuwa una deserve mimi mafanikio, ulitaka nifanye yani nifikeje? Kwa kuna level ikifika ukiona alhamdulillah nimepofika hapa na basi naweza nikapambana na mimi nikaendelea na maisha yangu mengine. It's fine, unaweza ukaendelea na mambo yako mengine. Umeelewa? Hivyo tu.
Nakupenda kuliko maisha yangu, moja kati ya comment ambayo ilitoka kwa baby mama, I mean baby wako anaitwa Munila, lakini pia watu wengi wanapendaga kumuita Unstoppable Pendeza. Aliweza kucomment vile hivi, Lukamba, ili kujua mwanamke anakupenda mzee wangu, vitu vitatu tu, oh, huyu mwanamke ananipenda. Oh, umeshapitia vitu vingi sana mzee wangu. Ehe, vitu vitatu vya kuprove mwanamke anakupenda.
Kwanza mimi akiishi na mimi mwanamke akiishi na mimi hata miezi 6 tu, miezi 3, huo najua kabisa huyo anaweza kumudu na huyo ananipenda. Kwa sababu mimi kwanza nina visilani na gubu, nina yani hiki ni chuo ndugu yangu. Yani mimi ni mtata kwa kifupi. Yani ni mtata sana. Kwa hiyo mwanamke akiweza kuweza ku maintain. Mimi ndio maana bro, mimi huwezi amini. Mimi ndio maana mimi mademu masters wapendi. Na wala siwezi kuwa na feeling nao kwa sababu najua wote, sisi wote ni wavimbaji, sisi wote ni kila mtu anataka kuonyesha wewe ni nani.
Ah, okay.
Umeelewa? So mimi for the first lazima nipate mwanamke ambaye kwanza najua kabisa ananipenda mimi kama mimi. Yaani mwanamke ambaye anaweza akatoa chozi lake kwa ajili yako. Kwanza yani anipende mimi sana. So mimi nimpende yeye sana. Yeye aanze kwanza kunipenda mimi sana kufa kuoza. Sasa mastaa wataweza wa kibongo. Mastaa wenyewe ukiwapenda nani sana unaenda kukuanika kwa mama zao, wanakusema maneno mabaya mabaya, unafikiri wewe utaweza? Unanangwa mbele ya hadhara.
Bwana huyu jamaa ana gari, ana nyumba, ana ghetto.
Sasa utaweza? Kwa hiyo mimi nachukuaga watoto wangu ambao najua kabisa hawa nitawalea, nitawaleta kwenye generation, watakuwa mastaa, watafanyeje, ndio hivyo.
Wataonekana.
Wataenda, watafanya hiki na hiki, mtoto ambaye najua kabisa mtoto unayemkuza mwenyewe, unaelewa? Unaelewa. Kwa hiyo mimi for me mwanamke akikaa miezi 3, 4, 6, najua kabisa huyu anaweza tunaweza tukakaa. Yeah. Kama anaanza kuwapotezea sasa hivi, kama anaanza kupenda kidogo.
Umeama mzee.
Time kwamba ana raha yake.
Bwana. Hivi ex wako akikudisi mshikaji wangu, umeamka zako asubuhi unaingia kwenye mapeji ya udaku, unaona kuna ex wako amekudisi. Wako unaichukuliaje?
Ananipenda sana. Yaani anakubali show. Yaani anakumbuka show inamuumiza sasa inabidi atafanyaje?
Akuongelee.
Niongelee vibaya tu. Amini, trust me nakwambia kitu. Ukimuona ex yoyote anamuongelea ex wake kwa mabaya sana, ujue huyo ex aliwahi kumfanya vibaya sana.
Leo kumgaragaza vibaya sana.
Yaani vibaya mno sana. Yaani kama wewe ni mwanaume achana na huyo dem, kwa sababu inaonekana yule mwana ni ana roho mbaya katili. Inaonekana aliwahi kumfanyia vitu vya kinyama. Inaonekana jamaa, yani jamaa sasa unajua wanawake wana makasiriko. Wewe si unaelewaga mwanamke kuna engo fulani ukimfika kwenye mapenzi, kuna kauli yao fulani wanakwambiaga, baby nikupe nini?
Yeah, sure.
Nikupe kitu gani mimi unachotaka?
Ebu.
Sema chochote unachotaka nitakupa. Unajua mwanaume ukimwambia hivyo, anawaza ai, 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 chochote kile. Sielewa sasa. Sasa wewe jiulize paka mwanamke kusema hivyo, afu anakupa kile chochote kitu ambacho yeye si unajua kama mtu alikuwa ameweka kama hii ndio akiba yangu.
Akiba yangu ya mwisho hii, ya mwisho.
Kakupa mpaka akiba. Na umemsaliti binti wa watu. Unafikia atakuja kukupenda wewe? Achana na ubwege.
Bale Lukamba, mapiano ina hit sana sasa hivi mjini, nakimbiza kinoma, na ukizungumzia moja kati ya washikaji ambao wanafanya mapiano. By the way, nimeona kuna challenge nyingi zimeanzishwa TikTok, nani mkali wa mapiano? Naona jina lako lipo mle hapa kibongobongo. By the way ni sawa. Tukichukua watu watano ambao wamefanya poa kwenye mapiano, ngoma zao tuzipime. Umo ndugu yangu.
Kabisa.
Washikaji gani ambao unawa appreciate sana ambao wanafanya mapiano? Watatu tu.
Ambao anafanya vizuri. Mario anafanya vizuri sana piano. Wanamuita Louis.
Louis.
Louis anafanya vizuri sana. Na pia Java yule anafanya vizuri sana.
Una plan za kupiga nao kazi?
Of course tutafanya, wote ni wasanii na tunakutana, kuna vitu tunafanya, of course tutafanya, yeah.
Umeshawahi kublock page yote ya udaku tu, uliona hii page mbona kama inazingua sana ukaiblock?
Sana sana. So block, so page tu. Hata mtu yote akiona kichochochocho anaita bifu. Najua kabisa huyu. Unaona kabisa kuna shabiki ana comment kishabiki. Lakini kuna mtu unamjua kabisa huyu sio shabiki, huyu ni mtu tu katengeneza page yake aje kushambulia, umeelewa?
Huyu katumwa.
Yule nakupa block mapema, sitaki hata ushauri wako. Umeelewa? Yani nakupa block vizuri, na nikiona page ya umbea imekaa kwenye didimiza tu kwamba sawa ndio basi kuna mazuri waga nafanya.
Yazungumzwe.
Yazungumze. Wewe ni uko didimiza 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 kama umekula hongo. Nakupa block nga. Tulia, fuatilia maisha yako, aendelea. Ukiposti sikuoni, potelea mbali.
Una habari naye?
Ana ya nini sasa?
Eh bwana, mzee wangu uonekani kwenye show hata za mtaani. Watu wanasema dau la Lukamba ni kubwa. Ni dau, shida iko wapi? Au ni management inakuzuiaga? Show yani ziwe nyingi nyingi. Tunamwona Chino anakuja mapiano mwenzako ule. Daily to daily yani yupo hapa mjini. Yani hata leo hapa tukipiga simu ana show. Lukamba design kama amepoa sana. Au chukua hizi pesa ndogo ndogo mzee wangu au
Sasa kuna kitu nataka uelewe. Mimi level nilofika sio kuchukua chukua kila mia mia. Umeelewa? Mimi weka hela maana. Huna amsha. Yaani sina njaa ndugu yangu. Wala sina muda. Na usipo nitafuta sasa hivi, wala simaindi. Kuna siku utakuja kunitafuta kwenye engo kubwa zaidi ambao utakuja kuchukua hela yangu, yaani nitakutajia dau mwenyewe utasadabu hata ningemchukua kipindi kile. Mimi na misimamo yangu na hela yangu ukifika hii kuna hela fulani ukifika mimi nachukua. Mimi sio msanii wa 500,000 ndugu yangu.
Ah?
Tuheshimiane ndugu yangu. Mimi huwezi kuniita mimi ukani huwezi amsha nenda ndugu yangu, sijakulazimisha. Sijakulazimisha na wala yani hiyo tuwekeane, nimesema mimi kuna hela yangu ninafika nikija mimi nataka kufanya vitu vizuri. Nataka kutengeneza record yangu ambayo show zangu nafanya kwenye standard mzuri. Yaani nikija kwenye kuperform, unasema kweli Lukawise amekuja kuperform. Kwa sababu hata kama nikikutajia hiyo hela, mimi nitaongeza tu hela nyingine ya ziada ili mradi nije kufanya kitu ambacho najua hiki kitakuwa kizuri.
Kizuri.
Sasa hiyo ni plani yangu mimi. Mimi sio msanii tu wa kusema eti nitegemee show za laki tatu tatu, za laki nne, sio laki tano, sio laki sita tu nimechukua chukua laki saba, nimeenda nimepiga piga tu pale, nimepiga ili kwa siku 4 5. Sina haraka ya kuharibu brand yangu kiasi hicho. Kwa sababu kuna sina maana kwamba uniige kama wewe ni msanii utakufa njaa ndugu yangu. Usiige, mimi ni Lukawise ujue. Yaani kila mtu ana namna yake. Mimi kuna namna yangu nimeitengeneza, najua faida yake. Wewe unaitumia hivyo, japo sio mbaya, ni nzuri, ila lakini kuna ubaya. Unapokuwa available sana, thamani inashuka.
Sure.
Unapokuwa haupatikani, alafu siku ukatangaza unapatikana siku fulani, watu wataka kujua, hebu tuone kuna kitu gani.
Mwamba na kitu gani?
Sasa nitakunyoshea hapo. Mimi nakwambia haki ya Mungu, nakwambia mimi sijaanza kuperform, ila nikianza kuperform nitakunyoshea wote unaona wana perform.
Hapo utamaliza. Show lazima ziwe za standard mzee.
Mimi niko ndugu yangu najiandaa, niko standard, niko vizuri sana. Yani niko na achana na hao watu ambao wanajifanya wanaita dharau za kipumbavu, ila tawanyoosha. Kuna muda utafika.
Minyoshwe na kuja.
Muda. It's all about time tu. Yani don't worry, it's all about time.
Okay, Lukamba kuna machawa wamekuja wawili hapo. Wanataka kazi sasa kwa Lukawise, mtu mbadi. Asubuhi umeamka hapo maskani nini, unamuona hapo kuna Baba Levo, kuna Mwijaku. Nani unaishi naye?
Siishi hata na mmoja ndugu yangu. Hapa naye ishi naye. Hapa tesa ambaye naweza mimi namkubali Doto Magari.
Doto Magari. Kwani unaotofautishaje Doto Magari na wenyewe washikaji?
Doto Magari ni real. Doto Magari ni real, yuko real.
Ah, okay.
Ni mtu ambaye yani unamuona anasifia kitu ambacho ni real yani. Yani hayuko si mradi tu kwamba nisifie tu, uongo tu, yani unamngonga mtu kisogo alafu kigeuka huku unamsema. Yule ni mimi namuonaga Doto Magari ni mtu ambaye real, ana akiongea ameongea hivyo ime. Lakini hawa wengine hawa naona tu ni kwa sababu tu ya hela. Kuna hela fulani ataongea, hela ikiisha no,
Anakaa kimya.
ikipatikana aha, sasa mambo ya namna hiyo bwana, uongo uongo bwana nini bwana.
Watu hivyo wataki. Mwaka unaenda kuisha, tumebakiza kama miezi miwili hapa mitatu. Kuna project zote ambazo zinakuja mzee wangu?
Of course. Mpaka mwaka unaisha lazima kwanza nitatoa EP.
Ah, okay.
EP lazima. Na iso eti EP imekaa tu kwenye piano tu peke yake.
Na magoma ya kuimba na magoma ya Afrobeat na goma za singeli za kufa mtu yani
Eh bwana
mimi na studio home. Studio yangu mimi almost imegharimu karibia milioni 100 na
Milioni 100 imeondoka.
sinafanya uzinduzi, mtakuja. Tafanya uzinduzi, nitakuja.